Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, bwana, miongoni mwa vitu ambavyo wasanii wa Bongo Flava kwa sasa tunaweza kusema wamebadilika ni ile issue ya kuachana na kununua vitu kutokana na trending, ama tunasema kununua vitu ambavyo wanasema ni kuendana na fashion. Msanii Harmonize yeye amekuwa miongoni mwa wasanii ambao anaweza kusema amewa inspire ama anazidi kuwa inspire wasanii wengine kutokana na kile anachokifanya kwa sasa katika ununuzi wa vitu vyake ama mali zake za thamani. Kumbuka kwamba msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare nasi kuhusiana na gari la ndoto yake ambalo anatamani kulimiliki, na aliweza kusema kwamba gari analotamani kulimiliki msanii Harmonize atahitaji liwe la kitofauti na liwe tofauti na wasanii wengine hapa Afrika ama ikiwezekana dunia nzima. Ikumbukwe msanii Harmonize amekuwa akimiliki magari ya aina mbalimbali ya kifahari, lakini gari hili ambalo analimiliki kwa sasa hivi limekuwa gari tofauti na limekuwa gari ambalo limetajwa kuwa ni adimu na ni miongoni mwa wasanii pekee wanaolimiliki hapa Afrika, ambapo gari hilo tofauti na wasanii ni mtu mmoja tu anayelimiliki hapa Afrika na si mwingine ni Aliko Dangote kutokea nchini Nigeria. Mfanya biashara huyo ndo anamiliki gari ambalo anamiliki Harmonize kwa sasa mwaka 2023. Bwana, tumeshuhudia gari ambazo amekuwa akizimiliki msanii Harmonize, magari kama TX, V8, lakini pia amekuwa akimiliki Audi pamoja na BMW, lakini kwa sasa ameamua kuingia katika upande mwingine wa gari kutokea nchini Marekani. Wasanii wengi wameweza kumpongeza kutokana na hichi ambacho amekifanya msanii Harmonize, lakini pia ameweza kuwa inspire wasanii wengi ambao wameweza kumpongeza kwa kufanya jambo hili la kuwashtua ama kuamsha usingizini kutokana na kununua gari hili na kusema kwamba kumbe inawezekana. Lakini pia ameweza kuwa proud na mziki wa Bongo Flava na ama, yani ameweza kuonesha mafanikio ambayo yanapatikana kutokana na mziki wa Bongo Flava kwa gari hili la thamani ambalo ameweza kulimiliki. Bwana, gari ambalo ameweza kulimiliki kwa sasa msanii Harmonize ni Cadillac Escalade Black Edition Mobile Office 1 kutokea nchini Marekani, ambalo gari hili kwa sasa limeweza kuwa gari maarufu huko nchini Marekani, huku likitumiwa na watu wakubwa ama tunasema watu wenye uwezo wa kifedha wa hali ya juu. Watu wa kawaida kumiliki gari hili imekuwa kama changamoto hivi ama imekuwa kama ndoto kutokana na gari hili kuwa na thamani ya pesa nyingi. Bwana, pia gari hili kitu ambacho kinaliongezea thamani ni kutokana na vile vitu ama vionjo ama mambo ya tofauti yaliyomo katika gari hili ukilinganisha na magari mengine. Bwana, uwezo wa gari hili kwanza kabisa ni bulletproof, yani gari ambalo lina uwezo wa kutopitisha risasi ya aina yoyote, lakini pia ni gari ambalo linaweza kusense mlipuko ama mabomu ya kutegeshwa, huku likiwa na uwezo wa kusense mabomu ya kurushwa. Lakini pia uwezo wa gari hii ambao watu wengi wameweza kufurahishwa nao ama viongozi pia wa kiserikali ambao wameweza kumpongeza msanii Harmonize ni kutokana na uwezo wa gari hili kuhisi ama kusense harufu ama aina yoyote ya kilevi, ambapo gari hili endapo litasense aina yoyote ya kilevi halitoweza kuwaka, na hii inapelekea kumsaidia mwendeshaji ama dereva kumwepusha na ajali ambayo itatokana na ulevi. Bwana, lakini pia muundo wa gari hili umeweza kuwavutia wengi kutokana na aina ya muonekano, rangi ambayo ina uwezo kubadilika rangi kutokana na mazingira. Yani gari hili limeweza kupewa jina la utani kwamba chameleon car ama unaweza kusema kinyonga, gari ambalo linabadilika kutokana na mazingira. Lina rangi takriban rangi 12 ambapo linaweza kusense maeneo ama kusense rangi ambayo litakuwa limepakiwa na.
Litabadilika rangi kutokana na maeneo hayo. Lakini pia mambo mengi ambayo tumeweza kuyazoea, lakini uwezo wa speed, nguvu ya engine na mambo mengine mengi yameweza kulipamba gari hili, lakini kwa muonekano pia likiwa ni zuri. Lakini pia gari hili thamani yake imeweza kuongezeka kutokana na kuwa 0 kilomita, yani kwamba limetoka kiwandani likiwa halijawahi kuendeshwa, na uwezo wake wa kunywa mafuta Harmonize ameweza kusifia sana. Lakini pia tumeshuhudia sasa hivi wachambuzi wengi wameanza kulichambua gari hili la msanii Harmonize. Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na gari hili ambalo ameweza kulinunua msanii Harmonize. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe, ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nami sina la ziada tu zaidi ya kukushukuru na kuambia asante sana. I'm out.